Nataka kumwambia Malala akiendelea na hii tabia yake, mimi sina police station, nitakabiliana na yeye mwenyewe. Nataka mchukue habari vizuri. Malala achungane na mimi. Mimi sio rika yake, na aache kunitaja ovyo ovyo. Mimi ukiniguza na kuguza. Ameita jina yangu, jina yangu si peremende kwa mdomo yake. Na wachane na Aladwa kabisa, na akiendelea na bali namkuta ajue tena yeye physically. So akiwa mimi nikimkuta kesho yeye ndapambana na yeye vilivyo. Yeye sio party leader wangu, na mimi sio kiongozi wangu, na hakuna mahali mimi namtambua popote kama kiongozi wangu. Yeye amepotea njia, na kama amechukua pesa mobilization, alete watu kesho wakamkaribishe Bwana Gachagua kwa mambo yao ya kesho, ambaye mimi sina uhusiano wowote nao katika shughuli ya kesho. Na hii siasa za conmanship, siasa za brokerage, siasa hizo zilishaisha kitambo. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha ODM, awachane na mimi, na sisi hatuhusiani na mipango yao kesho, na tuko kwa hiyo mipango. Wakaribishe kiongozi wao. Tunahitaji amani katika mji wa Nairobi. Hakuna haja ya kutuambia kwamba anakaribisha, kuna mfalme anakaribisha kesho na hakuna mtu mpya anakaribisha kesho. Gachagua alienda tu safari, anarudi kesho. Kwa hivyo sisi hatuna biashara na kitu yote ya kukaribisha mtoto kesho. Yeye aingie, yeye ni Mkenya, ameenda safari, ameongea yake, amerudi, tunamheshimu. Kwa hivyo hii siasa kusema kwamba ati Aladwa Elachi wanapanga kitu fulani, auache hiyo biashara. Anataka kuleta chuki kati yetu na wananchi, na hii itawezekana. Yeye afanye siasa zake Kakamega, awachane na Nairobi. Na mimi nataka kumrudia, nikitaka kusema watu wa media mko hapa, aambiwe kabisa. Kwanza nikimpata ndio nitadili na yeye. Yeye sio mtu ati atakuja kunitisha maisha yangu hapa, kutaja taja jina yangu kama bibi yake. Mimi hapana bibi yake. Na mimi sio wale viongozi atishatisha hapa, na hata niuzie uoga. Mimi nitakabiliana na huyo Malala mundu kumundu, na mimi nitapigana na yeye. Mimi sita report kwa polisi. Nawaambia nyinyi, mwambie mimi nasema msifiche, kwa sababu anataka kanyaga miguu za watu. Sisi hatuna biashara yote na Gachagua kesho. Mimi ni mambo ya siasa, na siasa zangu si za kupangia watu, kupiga watu. Siasa zangu za amani, na tunataka kusema kesho tuwe na amani katika mji wa Nairobi. So Malala popote yako nimemsikia, na yeye pia nisikie, nitapambana na yeye. Sitawachana na yeye, atajua Aladwa ni nani Nairobi. Nimemwambia na nimemuona, nimemsikia na namwambia niko na yeye. Namtafuta popote kesho, popote nampata. Mimi sina biashara Gachagua, waingie waende Kamkunji, waende wapi, sina biashara. Nina biashara na mtu anaitwa Malala. Nitapambana na yeye vilivyo, atanijua. Anafikiri mimi ni mwoga, mimi si mwoga. Na tuko kwa hiyo mipango, wakaribishe kiongozi wao. Tunahitaji amani katika mji wa Nairobi. Hakuna haja ya kutuambia kwamba anakaribisha, kuna mfalme anakaribisha kesho na hakuna mtu mpya anakaribisha kesho. Gachagua alienda tu safari, anarudi kesho. Kwa hivyo sisi hatuna biashara na kitu yote ya kukaribisha mtoto kesho. Yeye aingie, yeye ni Mkenya, ameenda safari, ameongea yake, amerudi, tunamheshimu. Kwa hivyo hii siasa kusema kwamba ati Aladwa Elachi wanapanga kitu fulani, auache hiyo biashara. Anataka kuleta chuki kati yetu na wananchi, na hii itawezekana. Yeye afanye siasa zake Kakamega, awachane na Nairobi. Na mimi nataka kumrudia, nikitaka kusema watu wa media mko hapa, aambiwe kabisa. Kwanza nikimpata ndio nitadili na yeye. Na mimi sio wale viongozi atishatisha hapa, na hata niuzie uoga. Mimi nitakabiliana na huyo Malala mundu kumundu, na mimi nitapigana na yeye. Mimi sita report kwa polisi. Nawaambia nyinyi, mwambie mimi nasema msifiche, kwa sababu anataka kanyaga miguu za watu.